Yes, bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, hakikisha unakuwa pamoja nasi toka tunapoanza safari mpaka tunapokwenda kuhitimisha. Karibu uweze kuungana nasi ili kusudi tuweze kupashana habari mbalimbali za kimichezo kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, mchezaji ambaye siku za hivi karibuni amejichukulia umaarufu mkubwa kutokana na aina ya uchezaji wake, performance yake kwenye timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa anamzungumzia Profesa Pacome Zouzoua. Huyu huenda anafuata nyayo za Mayele, yani jina lake limekuwa kubwa zaidi kwa hivi sasa. Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitegemewa zaidi kuamua mechi nyingi za Dar es Salaam Young Africans. Mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo. Siku ya jana pia alifanya hivyo na kuweza kuisawazishia timu yake ya Yanga, hatimaye ikaweza kupata angalau pointi moja dhidi ya Medeama, na ndilo goli ambalo limedumu kwa dakika 90 mpaka kipenga cha mwisho kinapulizwa. Hakuna goli lingine ambalo limeweza kupatikana. Kwa hivyo Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wameumizwa zaidi na matokeo ambayo yalipatikana siku ya jana. Huenda matarajio yake yalikuwa ni makubwa zaidi kuweza kuondoka na pointi tatu ili kusudi kujiweka kwenye mazingira mazuri kwa mechi zinazofuata na kujihakikishia zaidi kwenda kwenye hatua ambazo zinafuata mbele. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaomba radhi mashabiki wa Yanga, lakini pia kuonesha bado hajakata tamaa na ataendelea kupambana ili kusudi kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Kupitia ukurasa wake anasema, na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika, anasema "This is not the result we were hoping for this afternoon, but we will be content to return with the draw, hoping to get back to work to finally return to victory in the upcoming games, and also happy to have been decisive this evening with a goal. The adventure continues." Anasema hajakuwa matokeo mazuri sana ambayo aliyategemea jioni ya leo. Anasema watarudi kwenye draw ya matumaini, lakini pia watakwenda kupambana zaidi kusudi kuweza kupata matokeo kwenye mechi ambazo zinafuata ama mechi zijazo, na I hope safari bado inaendelea kwenda mbele zaidi. Hicho ndicho ambacho ameweza kukisema huyu Pacome Zouzoua ambaye hivi sasa anaitwa Profesa Pacome Zouzoua. Zizu, Zizwa, vyovyote vile, kila mmoja amekuwa akimuita wengine Zizu, wengine Zidane na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni namna tu ambavyo watu wanachagua kumuita au sio bana? Yes, hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Asante sana. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, hakikisha unabonyeza button na subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu.